Sikia anawika kama kuku. Amina, tuonyeshe. Tuonyeshe. Hii ni nini? Naweza iguza pia wewe director.
Nini unamea?
Siogope kuguza. Hebu angalia hii. Guza hii director. Si kama tunaelewana. Ha? Ni za kurudishwa hizi ama ni za kufanya?
Yehova, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunaomba ukaweze kusaidia Amina kwa wakati huu mgumu anaoshughulikiwa na sheitani. Tunajua we ni Mungu mweza yote. Tunajua hakuna kitu ambacho kiwezekani kwako. Wewe umekuwa mshindi siku zote. Ukaweze kusaidia Amina, ukaweze kumwezesha yote. Ameweza kutubu kwako Jehova, ukaweze kumsamehea pia. Sisi pia tusameheni wanadamu wasiokamilika, tukiomba ukaenda kumuondolea sheitani ambaye anampiga vita, ukaweze kumlinda na ukaweze kumuongoza. Yeye ni msichana mdogo katika familia yao. Tunaomba wengi wakaweze kujitokeza kuweza kumsaidia kimwili na kiroho, na kushukuru kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu na pia ni mfalme wetu. Amen.
What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, it is another day, a new episode. As you can see, it is a new day and tuko na Amina na Mama Rashid. Sijui nielezee aje ama niseme nianze wapi, I have no idea. But labda Mama Rashid atuambie vipi.
Poa, lakini si poa sana,
Kwa nini?
kwa sababu sasa Amina ndio tulikuwa tunasaidiana naye kutafuta Rashid, na imenibidi nimuitishe akuja hapa nimuone. Sasa naona status zake hata nashangaa, sababu Rashid alisema kuna duka fulani na Amina ndiye anajua. Sasa nilifikiri labda venye mlisema ameshughulikiwa ameanza kuwa nafuu, na sioni nafuu hapa. Sioni nafuu, nashangaa hadi.
Amina. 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 We, Mama Rashid.
Sijui nilie, sijui nifanye nini. Kama kuna wakati nishahurumia Amina wacha wakati wa police station ni leo. Juu mimi sikuwa nimemuona, sasa ndo namuona hata nashangaa. Nashangaa hadi kabisa, kabisa kabisa kabisa. Huyu sasa lazima ashughulikiwe sababu hakuna
Amina.
Ni mdogo kukua hivi. Ni mdogo sana. Na urafiki yake si ni mbaya. Na unajua amefanya hivyo ndio niambiwe ni mimi.
What?
Kwa sababu mi siwezi fanya kitu kama imani yangu iniruhusu. Alafu namba 2, yeye ndio tulikuwa tunasaidiana kujua kwenye Rashid ako. Hata ndio Rashid atumane aseme niambiwe Amina anajua hiyo duka nionyeshwe. Hata nashangaa nilifikiri ni mtu hata kumbe hata anafahamu.
Okay, kwani ni information gani wewe ulikuwa umepatiwa?
Nashangaa. Niliambiwa tu anaweza ongea, kumbe hata hawezi. Kumbe hata hawezi ongea. Nashangaa walimfanyia nini, hebu nione. Nasikia hata kuna vitu zingine sizielewi. Na hizi ni nini? Hizi ni nini Yuzi? Hizi ni nini? Kwani uko na mabawa? Amina. Amina. Oi.
Anawika kama kuku.
Hizi ni nini? Hebu nione. We? Huyu mama isikuwe Rashid huko ndio yuko. Isikuwe Rashid ndio ako huko kwao.
We.
Yaani ameamua kuharibu mtoto wenyewe kabisa.
Nasikia anawika kama kuku.
Eh? Kwani ulikula kuku ya wenyewe? Eh?
Ata.
Nani anamuosha?
Kulingana na walikuwa wamekuja na kazini yake. Kazini yake ndiye anamleta akimrudisha kitu kama hiyo. Akaniambia kuna mtu anamshughulikia, mtu kama mamake. Mtu kama mamake mzazi, something like that. Sasa juu obvious najua saa hii unajua hata kuoga ni ngumu. Unaelewa hali yake. Kuoga ni ngumu. Labda saa aoshwe, tena kuoshwa tena ni ngumu.
Kwani ulikuwa umejikojolea?
Amejikojolea.
Oi.
Unaweza msaidia aje?
Na mumepangaje na huyu mama?
Unajua saa alikuna pastor alikuja ndiye amekuwa akimwombea. Sijui kama umeona that video juu sasa mi nashangaa. Juu aliniambia hii ni mwanzo mwanzo tu. Mi sikuwa ni unaona hiyo mabawa kumguza inakuwa ngumu. Hadi mwili unaona inakaa ya kuku mwenye amechinjwa.
Hizi ni nini?
Unaona inakaa kuku.
Amina.
Ni nini hizi? Hii ni nini? Hii ni nini?
Hii nini inamea tena huku? Hizi ni vitu zingine tena. Kai.
Ni nini hii?
Woi. Nini hizi unamea?
Hebu kuja hapa uone. Sijui nini. Just come. Come, come like this. Nini nini? Unaweza iguza pia wewe director.
Nini unamea?
Siogope kuguza. Hebu angalia hii. Guza hii director. Si kama tunaelewana. Ha?
Amina.
Ulikuwa umepea information ya shop gani?
Sikiliza. Nimetumwa na Rashid.
10, 5, 9.
Kai. Mimi najua nilikuwa nasikia kumbe hii ni hivi.
Baby, aku, tu, baby, aku, tu, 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 tu,
Lakini nasikia kulia.
5, 6, 5,
Nasikia kulia. Kama iko siku nimehurumia huyu mtoto ni leo. Nilikuwa nimekasirika juu ya ile maneno yote, lakini saa hii
6,
hata nashangaa. Amina.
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 Ta, ta, ku, tu, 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 ta,
Amina. Oi. Sasa huyu hakuna kitu tunaweza ongea sasa.
a, a,
Amina. Nimetumwa na Rashidi. Oe.
Ta, ku, tu, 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 tu,
Oe.
Ametumwa na Rashid.
ta, tu, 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 aku, ta, ku,
Nimetumwa na Rashidi. Nimetumwa na Rashidi.
G, G,
Anasema. Oi. Sikia. Sikia venye anasema.
Ta, ku, tu,
Watu walikuwa wanasema ni wewe umehusika na hii ama ni nini?
Ai.
Ama kulia ama unasema ni
Wako na wazimu. Hawajionei mwenye anatukimbisha, tunakimbia kwenye tunakimbia.
unajua
Nitahusika mimi siwezi fanya vitu kama hizi, hata imani yangu ikubali number 1. Hata sijui kwa mganga mlango yake. Na number 2, hakuna venye ningeharibu Amina na ndio tulikuwa tunatafuta naye Rashidi.
Toto, toto,
Hakuna venye ningefanya kitu kama hiyo. Huo mwenye anakuja anapotea, anakuja anapotea.
Nasema maybe wanasema unajua watu walifikia ulikuwa Ukambani.
toto,
Unajua tu watu
Sasa kama niliambiliwa mtoto huko ni wapi huwezi ingia.
kweli.
Hata ningeambiwa kwa Kisumu huko ndio ningeenda, ningeambiwa kwa sijui wapi huko ndio bado ningeenda. Huko ndio ningeenda.
Amina. Amina.
toto, toto,
Amina.
The same thing huyu mama alifanya police station ya kuwekea Amina hizo madawa aliweka, ndio the same thing amefanyia huyu.
Alikuwa anataka tena uambiwe ni wewe ulimpatia poison.
The same thing she's doing now.
Unatuambia ni makeup.
The same thing tena amefanya tena. Amina anakufa kuroroa. Kusema kila kitu.
Oh, Amina anapewa punishment juu ya kuongea ukweli.
Kuongea kila kitu.
Sasa okay, what should we do, because ulisema nimlete. Mimi sijui anajua what is happening. I never knew.
Mimi nilitaka kujua, hata nilipata simu ya anko yake akisema
Oh, kuna mtu wako alikufikia?
kuje tu juu, kuje tu uone venye utashughulika na mama Amina atoke aende ashughulike na Amina.
Okay.
Nikamwambia sasa Amina mwenyewe hata sijamuona.
Sijamuona na macho yangu, mi nasikia tu. Wacha nitumane Manywela niletee nimuone.
Okay, so ni ako yake alikuwa anataka mamake atolewe ama nini happen?
Alikuwa anataka mamake atolewe ashughulike na yeye.
Juu kulingana na ile story kazini yake alinipatia ni vitu za sijui za tena familia, tena mamake unaona amehusika na vitu mingi. Mimi siku understand what was happening. Juu mimi nikifanya hesabu yangu sikushikanisha anything. Juu Amina mimi naweza kuambia alianza tukiwa live hiyo story yote. Akaanza kuruka ruka huku akikimbia akishughulika hizo story zote. Na mimi sikujua what was happening. Unanipata? Na hiyo siku tumeita mpaka pastor, mimi sijui vile kulienda. As in, sijui kama you have watched ama you have noticed ama I don't know. Juu eh?
Niliwatch, lakini sasa mimi imani yangu na chenye mi naamini kusali mi mwenyewe. Siaminingi ati mtu akuje amesimama, sijui amewekelea mkono, sijui unajua ako na nguvu ngapi?
Watu tena pale kwa comment section wanasema
Siku hizi huku kwa ulimwengu kumekuwa na mambo mingi sana. Mtu atakuja anasema nakuombea, sijui anakufanyia nini, atakwambia ni fulani. Naye mwenyewe nguvu unajua kwenye ametoa, ndio usimame akuwekelee mikono. Kumekuwa kubaya siku hizi. Unafikiri unatoa mashaitani, umejiongezea zingine. So mchunguze sana wakati mnazungusha Amina kupelekwa kwenye anapelekwa. Mchunguze sana ni wapi mnaenda na mchunguze, sababu Mungu anasikia sala na anajibu. Kama Amina alitubu vitu zote zenye alifanya, hata yeye bado anaweza msaidia tu.
Kama maybe kuna zingine alikuwa aseme, lakini wakati mwenye huyo Angela ali notice atalipuka yote akamfanyia hivyo.
Akamfanya hivyo venye alimfanya.
Juu unaona kama sasa kama usijui kama umefeel easy, kuna hizi hii ya mgongo
Inaonekana mambo ni makubwa. Nimesikia na nimezisikia. Sasa kama hizo za mgongo, hizi ziko huku.
ni vitu hizi natoa sauti ya kuku, unaelewa? Siko unaelewa, unajua kufanya vitu zingine si mzuri, hata kama mtu alikosea.
Mimi najua mahali nimelelewa. Sijaiona mama yangu akifanya ushirikina, sijaimuona amenishika mkono ananiambia hapa ni kwa mganga tuende tufanye hivi na hivi, sijawahi. Nasikianga tu. Na nimeona vituko mingi. Lakini mimi najua Yehova anasamehea na unasali anajibu na anakusikiza. So sasa sijui niseme nini.
Huyo anko ya kina Amina mwenye alikufikia alikuambia nini?
Aliniambia ati alikuwa ananiongelesha nishughulikie na mama Amina atoke, akuja ashughulikie mtoto wake juu hao wameshindwa chenye wanaweza fanya.
Alafu nini ingine alisema?
Juu alisema tu hivyo na akasema
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
mimi ndio nimetumana ukuje buka hapa.
Kaa hapo basi. Kaa hapo katikati. Kaa hapo katikati. Ati? Jo, huyu ni anafaa kitu kama deliverance ama inaitwa aje?
Kuona hivyo ni kama wamejaribu. Sijui labda ni kitu inahusiana pia na mamake, mmoja sasa sielewi. Lakini unajua kuna inafikanga mahali vitu zingine zinataka mzazi.
So inaweza kuwa hizi ni vitu za as in, sijui, sielewi.
Yaani inafikanga mahali kitu mzito kama hii ukiwa wewe ati ni dada yako utahitaji mamako, unajua hivyo? Na ndio sababu ule uncle labda ameona hata piga step zingine zaidi ya hapo bila kufanya nini? Bila kuhusisha mamake. Sasa mimi niko confused, ndaachiliaje mama yake labda hata kuna vitu nyingi zaidi na sasa hivi umeona zimeanza kuchimbuka. Shida nasema ako na duka mahali na Amina anajua nionyeshe.
Na any other communication maybe Rashid amereply ama bado haujaongea naye ama kumeenda vipi?
Mi bado nilipata message kwa inbox yangu simu, ndio akasema kuna shop mama Amina akwambie iko wapi. Hivyo tu.
Na sasa Rashid
So nikaa napatanga tu message zangu lakini ajibu. Sasa ilikuwa nafanya tunakuwa confused sababu ndio tumeshajua yuko, lakini conversation zake kuna zile naona ni zake, zingine unaona tu si yeye.
the same same account. As in kivipi? Hebu niambie.
Unajua hata we mtu umezoea venye anakuandikia message, ukiandikiwa na mtu mwingine utajua.
Okay.
So ni kama pia rafiki yake namsaidia kuandika, kufikiria kuniambia vitu. Juu zingine ni unapata ni yeye, unaona kabisa ni conversation yake. Ama ni message yake. Kuna nyingine unaangalia unaona hapana, huyu si yeye.
Yaani vitu zenye anaandika kwa that convo, they are not like the way he used to be.
Yes.
Nini ingine? What about that account? Unajua obvious huwezi believe any other account juu scammers ni wengi, online ni kubaya.
Yes, hackers wako pia.
So hiyo account ushaikaa nayo kutoka kitambo ama when was it created?
Kishaona. Hiyo ya kitambo Kitambo sana. Before hata aende, hiyo ndio ilikuwa nini yake.
So mlikuwa ile time alikuwa majuu, mlikuwa na communication through messenger ama imo?
Hiyo ndio ilikuwa na communicate na yeye. Hiyo ndio ilikuwa na communicate na yeye.
So ni real account yake.
Ni real.
What if ni mtu anatumia?
Nitajua tu.
Juu account I believe it can be hacked. Si ni kweli? It can be hacked. Mtu anaweza ingia ama maybe kuna mtu alikuwa ameshare details na yeye. Anatumia account yake. Huwezi believe that huyo ni Rashid hata kama ni real account na hujui what was happening.
Nitajua tu. Nitajua.
Huyu mwenyewe anahitaji sijui hiyo deliverance mnasema. Mimi najua vitu zingine mimi. Alisema yeye alianza kusema akasema that anaona mtu nyuma, mara ndo huyo anamuona, mimi sioni.
Hii kitu iko wazi.
Sijui kama
Mnajua tu mwenye amefanya. Yule ule mwanamke mwenye alitupotelea huko, mnajua tu ni yeye. Juu inaonekana wameshare vitu nyingi sana na Amina. So hataki zifichuliwe. Hataki zifichuliwe kabisa. So lazima angepumbaza huu mtoto wenyewe akili ndiye asiseme.
so ile time so hata haikosi anajua mahali Rashid ako.
Na si ndio?
So huyu amenya
Unaona hata vitu zimefunga Rashid ninaanza kuziona. Juu kama hizi ndio mambo, si basi wamemfanyia vituko.
azi.
Kama hizi ndio mambo, si wamemfanyia vituko. Na wao ndio walikuwa naye, si wamemfanyia vituko hao. Kama hizi ndio mambo lazima wamefanyia Rashid vituko basi.
So Rashid inaweza kuwa ni mwenye anatumia account pia ni Angela ama nani? Unajua Angela pia maybe amemforce akafungua account ama kwa simu ama nini.
Huenda ikawa itabidi nichunguze hata itabidi nichunguze, itabidi nichunguze tu. Itabidi nifanye bidii nichunguze vizuri. Lakini hii ni sign nyingine ya kunionyesha hao ndio walipumbaza Rashid akakaa bila kukuja nyumbani. Hii ni sign, hata wewe unaona tu. Juu kama wanaweza fanyia huyu na ule mwenye alikuwa na pesa walimfanyia mangapi? Nikishinda nikilaumu Rashid na mlaumu bure. Juu kama hao ndio watu wenye walikuwa na yeye, ni nini wajamfanyia?
Mbona wakachoose Amina?
Juu Amina kuna siri nyingi anajua, inaonekana hivyo. Kuna zile hakusema.
Amina.
Katavunja simu yangu, acha nichukue.
Amina. Hadi huku nasikia uchungu. Anasikia uchungu huku.
Amina.
Muangalie. Anasikia uchungu. Hebu tuonyeshane kwa kamera. Je, tuonyeshane hizo mabawa zinamea. Amina, acha tuonye, usiniume. Acha tuonyeshane. Acha tuonyeshane.
Amina, unanijua? Hebu niangalie.
Amina.
Niangalie, unanikumbuka? Unikumbuki?
Hebu tuonyeshe hizo mabawa. Tuonyeshe. Acha tuonyeshane, tuonyeshane ndio mtu akusaidie. Acha tuonyeshane. Acha tuonyeshane. Amina. Amina. Tujaribu kuongea naye labda atakusikia wewe kama mzazi.
Amina. Hata nikumbuki. Nimetumwa na Rashid. Nimetumwa na Rashid. Unasikia akisikia Rashid anacheka cheka.
Maana anatoa sauti ya kuku, eh?
Unasikia akisikia Rashid ana smile. Nimetumwa na Rashid.
Si kama namuona eh. So acha tuone, tunataka tuonyeshane mabawa. Eh? Nini anapepea ama anafanya nini? Eh? Ni kupepea ama shida ni? Hebu tuonyeshe. Si tuonyeshe. Tuonyeshe.
We?
Acha tuonyeshe kamera. Acha tuonyeshe kamera.
Basi niwacha.
Ah.
Achana na yeye. Asikimbia atupee shida.
Hawezi tuonyesha mabawa ama juu naona anakaa anapepea anapepea.
Hebu tuone kama zinamea. Kuja. Kuja.
Hata ukalia.
We? Hey. Sasa hivi ndio mtoto wenyewe mimi huyu mama nikimshika sijui nitamfanyia nini.
Amina.
Wacha tuonyeshane kwa kamera.
Wacha tuone.
Ah, mimi ni manywele.
Wacha tuone. We?
Amina.
Unasemanga hakuna shetani kwa hii dunia. Hii ndio kazi ya shetani.
Nini? Nini ingine uliambiwa ya nini? Na huyo anko yake? Anko yake alikwambia nini ingine?
Alisema tu anataka tu mama yake ashughulike, na mimi nikamwambia juu sasa kumtoa kule ni shida. Unanyongwa.
Unanyongwa ama shida ni nini? Yeah?
Nikamwambia juu kutoa mtu kama ashapelekwa kule ni shida. Ajue tu amchukue hata labda apelekwe labda counseling, inaweza kuwa labda pia ni depression. Na tunajua.
Amina hawezi shikwa na depression vile alikuwa, hawezi, sidhani anaweza shikwa na depression. Na hii ni mic, hii ni mic. Hii ni mic. Hii ni mic. Ati hawezi shikwa na depression. Amina, Amina, Amina.
Sasa itabidi tufanye uchunguzi zaidi tuone ule mwanamke ni nini amekuwa akifanya zaidi.
Unajua saa shida ni kama basi ni kurogwa amerogwa, afanywe deliverance.
Juu huyo mwanamke kama kuna kitu amekuwa akifanya zaidi, yeye tu ndio basi anaweza kuja afanye Amina, ajue venye atafanya Amina. The same person.
Anapatikana aje na yeye nasikia na pia mimi najua sijai muona tena tangu ile siku alipotea tukiwa na wewe.
Kana watu wa kina Amina itabidi wachukue hatua. Huyo anko yake sasa itabidi tumetafuta Agnes na yeye.
Kivipi?
Wajue tu venye watamshika.
Na aje anakuanga na watu wao?
Si lazima tu kuna mtu ananga hatua. Si ni kuficha anaficha juu ya vitu zenye anafanya.
Okay, so huyu anahitaji deliverance ama anahitaji nini? Juu mimi sielewi. Juu hii vitu zingine wacha kufanya hivyo.
Hakuna kitu kingine inaweza ni huyo Anji ashikwe tu aletwe hapa.
Anashikwa aje na ni kuapia anaapia na unasikia mimi simuoni hata sasa hivi labda ako hapa. Mwenye anamuona ni huyu.
Atashikwa. Hakuna kitu haina mwisho.
Mwenye anamuona ni huyu. Huyu ndiye anamuona anasema ndiye huyu, ndiye huyu. Alafu Anji, Anji hivyo, alafu anaruka, anaanza kukimbiza.
Atashikwa. Anko yake wakiamua watamshika vizuri, na wakimshika wamlete hapa, Amina atakuwa sawa.
Anji hawako related na yeye.
Najua wa yuko related, nasema anko ya huyu. Tukitafutana kwa kinaji ashikwe, juu si unajua sasa yeye amezoea kujifunikia kwako, wewe umuoni, mtu mwingine atamuona. Akishikwa alete hapa, huyu anapona.
Nani akishikwa?
Huyu Anji huyo. Manko zao wamshike.
Mbona unasema jina Anji analipuka?
Manko zao wamshike.
Sasa aje, I think ni maombi ama
Watamshika tu. Watajua venye watafanya. Wamshike.
Amina. Amina. Tuonyeshe mabawa, tuonyeshane kwa kamera. Ha? Ah, iko huku. Acha tuone. Acha tuone. Tuonyeshe tu. Kwa hivyo hata ile vile alikuwa analala na Jose na nini inaweza kuwa ni ha?
Si kupenda yake, inaonekana ni hizo manini. Inaonekana ni hizo mauchawi mtoto wenyewe amerushiwa.
Ni Amina, tuonyeshe. Unaona sikia na kaka kuku. Amina, tuonyeshe. Tuonyeshe.
We, kama nywele. Jambo naweza sema itarudi tu nitafute huyu anko yake, tutafute venye tutafanya.
Sasa huyu utamsaidia aje ama itakuwa vipi?
Anko yake ataamua pia. Unajua pia damu yake inafaa kuamua kando na sisi watu wa nje.
So hizi ni vitu za kwao kwa boma ama ni nini?
Damu yake wanafaa kuamua, anko yake anafaa kuamua watamsaidia aje. Kisa mimi nitamuongelesha nisikie.
Amina. Amina.
Hii kitu ni mzito. Mtu wa nje hawezi fanya, hawezi toa, hachukua hatua yenyewe. Wanafaa kuchukua wale. Hao wanajua hatua yenyewe wanaweza faa kuchukua, wasaidie msichana wao.
We. Vitu zingine zina happening guys. Mimi sijui we, ni ngumu.
Shetani ametawala ulimwengu kabisa.
Ni ngumu.
There's a guy, I also saw a friend of mine is handling the same case.
Shetani mtawala.
Eh? Najua sasa kama leo ameanza juzi alianza kumea mabawa hiyo time, hii mikono ikaanza kutana. Umeona mgongo yake inakaa ya kuku mwenye amechinjwa.
Imeanza kukuja kakitu. Alafu
Kuku mwenye amechinjwa huku huku vibaya na nini, sijui ni nini iko hapa nyuma. Ni kama horn. Eh? Director, ulikuwa umeona hii? Ni kama horn. Sasa ameenda aliombewa hapa ile siku. Pastor Grace akasema hii ni mwanzo. Mi sikujua inamaanisha nini. Tunaelewana? I have no idea. Labda sasa uniambie vile tutamalizia ama the final thing ama vile tutafanya.
mimi tu tutasali na nishike barabara niende kwa anko yake, wachukue hatua kwa sababu hao ndio watu wao, wajue venye watasaidia mtoto wao.
Haya. Kazi kwako.
Amina, tunasali. Tunasali. Nyamaza basi. Nyamaza tusali.
Nyamazisha background noise.
Nyamaza tusali. Nyamaza tusali. Tunasali. Hebu funga macho. Hebu funga macho. Funga macho. Funga macho. Sawa. Na utulie.
Eh? Kuna macho vile inabadilika.
Sasa ameanza kukaa aje?
Kuna macho vile zinabadilika. Marashid.
Huyu baba yake ni akuje. Baba yake ni ashughulikie huyu msichana.
Si maombi, si ni maombi tu inahitajika.
Si ndio hivyo, tutaomba tu, lakini sasa pia wao washughulike. Waombe zaidi. Wasali kabisa kwa Mungu.
We, kazi kwako.
Tusali basi. Hebu rudisha hizo macho.
Ni za kurudishwa hizi ama ni za kufanya?
Yehova, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunaomba ukaweze kusaidia Amina kwa wakati huu mgumu anaoshughulikiwa na sheitani. Tunajua we ni Mungu mweza yote. Tunajua hakuna kitu ambacho kiwezekani kwako. Wewe umekuwa mshindi siku zote. Ukaweze kusaidia Amina, ukaweze kumwezesha yote. Ameweza kutubu kwako Jehova, ukaweze kumsamehea pia. Sisi pia tusameheni wanadamu wasiokamilika, tukiomba ukaenda kumuondolea sheitani ambaye anampiga vita, ukaweze kumlinda na ukaweze kumuongoza. Yeye ni msichana mdogo katika familia yao. Tunaomba wengi wakaweze kujitokeza kuweza kumsaidia kimwili na kiroho. Na kushukuru kupitia kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu na pia ni mfalme wetu. Amen.
Ha? Naniuma nywele.
Naomba na unataka kukula kichwa ya manywele.
Naniuma nywele.
Sasa nani anarudisha huyu?
Kazini yake anakuja. Guys, we, wadau.
Hebu simama.
Mimi nimechanganyikiwa. Kabisa?
Simama, tumeomba hata hakuna kitu imetulia. Amina. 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 Wewe.
We.
We?
Na akiitwa Jose atarudi sawa.
Labda. Unajua sasa vitu kama hizi kuna labda kuna wale wanasikizananga nao. Anaweza itiwa Jose labda atulie kitu kaa hiyo.
Guys, nini? Nini tena? Nini unaona? Ha? Guys, mimi sijui we?
Labda umuitie Jose.
Ha?
Labda ujaribu kumuitia Jose.
Jose.
Uone kaa akimuongelesha labda atatulia. Labda anaweza rudisha fahamu, huwezi jua.
Guys, mimi hata nashindwa na kitu ya kusema haki. Ile honestly nashindwa. Usining'oe nywele. Usining'oe nywele Amina. Usining'oe nywele. Wacha, wacha, wacha. Wacha. Guys, mimi sina la ziada ila kusema shukran.
Mama Rashid amemwombea, hata tuende sijui tuonyeshe vile atakuwa delivered ama something like that, ama kitu inaweza fanyika. Unajua vitu zingine tunaweza sema ni mapepo, kumbe ni vitu za kwao.
Ndio nimekuambia,
Watu wanakuanga hivyo wakifika wakati fulani.
ndio nimekuambia acha nitaona tena anko yake tena. Juu nilimwambia naenda kumtumana nimuone venye yuko. So ndaenda kumuongelesha. Nakwambia kuna mambo zingine zinataka watu wao tu.
We
Deliverance watapanga wao tu.
watu wa familia yao, sio sisi. Guys, mimi sina la ziada ila kusema shukran, because honestly one minute ndio huyo anawika kaa kuku, second minute umeona mpaka mgongo yake. Kama you have watched the very carefully, watch very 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 carefully, hakuna kitu. We gotta, let us meet in a bit. Mimi hata sijui niseme nini, I don't know. Let us meet in a bit. Guys, let us meet in a bit. Asanteni.